Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, shekhe langu Yahya umekuja na bahati bwana. Na bahati ya kutazama mechi.
Live.
Hii mechi. Yaani mechi itachezwa leo saa ngapi usiku?
Saa 1.
Saa 1. Sisi tunatazama sasa saa ngapi?
Hii sasa hivi saa 5:20.
Saa 5:20 asubuhi.
Asubuhi.
Ndio tunaangalia hii mechi. Na kwa kadari zake Mungu huenda ikawa kama tunavyoitabiri hivi. Japokuwa Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua zaidi kuliko sie.
Sisi.
Takhti yetu, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Baada hapo majina ya Mwenyezi Mungu, Fardun Jabbarun Shakurun Thabitun Dhahirun Khabirun Sakin. Watu wanasemaga hizi nini? Wanajiulizaga wengi sana, Sheikh, kwani unaziandika hizo? Hizi haya ni majina ya Mungu yanayotawala siku saba. Fardu Jumapili hiyo, Jabaru Jumatatu hiyo, Shakuru Juma. Na maana hayo ni majina ya Mungu. Lakini sisi tumetia takhti upande ule tumemweka Yanga, upande huu tumemweka nani?
JKT.
Swali letu linasema, je, Yanga atamfunga JKT leo tarehe 16 mwezi wa 5 2026?
2026.
Huenda akacheza tena siku nyingine. Leo ukisema leo bado hata atakayepiga kesho maana ndo leo, leo ya kesho pia ni leo kwa kesho, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini je, mechi itazaa magoli mangapi? Kukata takhti, kata takhti vizuri, nadhani hapa nishafundisha sana kukata hizi. Sasa umeona hii shikeli ya kwanza, huyu ndo Yanga huyu. Nyumba ya kwanza hiyo ndo Yanga shekhe. Na hii nyumba ya saba huyu ndo bwana JKT. Yaani ndio kitu cha kwanza katika shaki unatakiwa ukijue kwamba nyumba ya kwanza ni nyumba ya home team ama uliyemtilia nia, nyumba ya saba ni nyumba ya mpinzani wake. Huyu jamaa kapata koo gani? Jaudala linaitwa Shekhelo. Jaudala kwa jina jingine wanamuitaga kausaji makelele, kizungu anamuita pua, akiwa anamaanisha vita, akiwa anamaanisha mapambano.
vita,
Nikola Mirihi, ilo Nikola Mirihi yenye kumaanisha kupambana, kuvuja jasho, kukimbia sana, kuutaka mchezo. Katika mpira ilikola Mirihi ni koo zuri kwa sababu ni kwamba unaonesha ari na kuutaka, japokuwa ni kola yenye kupoteza nini? Umakini. Ni kwamba unapoteza lakini ni kola upambanaji.
umakini,
Na maana huyu Yanga kupata koo hii inamaanisha atavuja jasho, anautaka, ana ari, atapambana. Lakini ni kola shujaa, anataka kuwa shujaa. Hii shakili sawa, imejirudia nyumba ya tano. Shekhe Musa tushasema nyumba tatu, nyumba ya nini shekhe?
Ya mavuno.
Hii nyumba ya mavuno. Kila siku tunasema nyumba ya mavuno, hii ndio nyumba ya raha. Nyumba ya Sasa kwenye mpira raha, raha kwenye mpira ni magoli na udambwi udambwi.
raha. Na ushindi.
Yaani maana hii ndio nyumba ya raha. Ina maana huyu bwana kukaa nyumba ya tano, kakaa nyumba ya mavuno, nyumba ya raha, nyumba ya udambu udambwi. Mtu kala kitobo, ka nini nini kidogo, ndo kwenye mpira ndo kelele kelele kidogo. Ina maana inaonekana kukaa hapa, ina maana huyu bwana mchezo anautaka na hili maana tayari kuna vuno au kuna goli hili. Shazungumza mara nyingi sana. Kwa shikilia saba, saba ikikaa hapa, au ya kwanza ikikaa hapa, tayari huyu jamaa na nini?
Na goli.
Lakini hatumaanishi kwamba ndo atashinda. Huenda akawa nalo na asishinde.
Na asishinde.
Lakini tutakuja kuangalia je atashinda. Mazuri. Ina maana hii bado ni shikilia Yanga. Imeenda kukaa kwenye nyumba ya mavuno.
Mavuno.
Na tunapata tafsiri kwamba huyu bwana atapambana sana kupata vuno. Na kwa sababu kuanzia huu mji huu mpaka mji huu ni kipindi cha kwanza, huenda akapambana sana kipindi cha kwanza atafute vuno, na maana ukienda tuko Yanga apate goli. Hawezi kutoka kapa huyu atapata. Lakini bwana kapata kola Atwaridi, JKT Tanzania kapata kola Atwaridi.
Tori.
Atwaridi ya jamaa lenye kumaanisha nini? Wingi. Wingi.
Wingi.
Wingi. Maana hiyo inaitwa ni populace, jamaa. Kwa Kizungu wanaita populace, kwa Kiswahili, kwa Kiarabu unamuita aljamaa.
Wing.
Sisi kwetu tunamuita kiwingu. Nishawafundisha wanafunzi wangu, naambia huyu anaitwa kiwingu. Yaani hii ni kola kuzuia zuia, kujazana sehemu wengi. Mpaka hapo nadhani tafsiri inakuja kichwani eh?
Ndio.
Kapata kola kiwingu. Ina maana huyu sana sana atakuwa ni mtu wa kukaa sana
Nyuma.
La kwa jaudara niko zuri, watu kushambulia, kupigana sana, ile kuvita, lakini ni kwa ambalo linapoteza umakini. Umenifahamu eh?
Ndio.
Hii shakli haijajirudia hata sehemu moja.
Najirudia mlango 15.
Ameenda kutoa hukumu nyumba 15, maana ameenda kukaa kwenye hukumu. Na ikikaa kwenye hukumu manake tunaiona, kwa sababu hiyo mechi haina sare, si ndio hivyo? Maana kuna namna yoyote lazima mtu aende tu. Lakini bwana kukaa hapa, iko tushasema kila siku ni kwamba linaonyesha sare mara nyingi sana. Ina maana huyu kukaa hapa kwenye hukumu tayari option yake ishajionesha.
Anataka sare.
Labda kwenye nini huko tutaweza tukapiga zile tano tano zile.
Penalty.
Lakini maana kukaa hapa ishakili inaonesha hali kama hiyo. Umenifahamu Sheikh Musa?
Naam.
Na Sheikh wangu Sheikh Yahya.
Na.
Ina maana hii ndio inaonesha hivyo. Lakini hii shakili ilokaa hapa ya 15 inatengenezwa na shakili ya 13 na 14.
Ndio.
Hata ipata kweli? Hapana, kwa sababu tayari shikeli imeonesha, imetengenezwa na shikeli mbili za Suudi. Tena huyu jamaa ahyanu anaitwa, huyu anaitwa furaha. Huyu ndio kula furaha au shangwe. Sawa? Na huyu naye kaka ahyanu kufuraha au shangwe.
Shangwe.
Na maana hii hatoipata, lakini kunaongana kuna furaha au shangwe. Sasa je, kwake au kwa mwenzake? Tutakuja kuangalia hapo. Lakini kanuni nyingine hapo tunasema kila siku, tazama nyumba ya ngapi Sheikh Musa?
Ya tatu.
Ni shahidi anayemshuhudiza.
Nyumba ya kwanza.
Ina maana huyu anashuhudizwa na koo zuri lenye kumaanisha dakhila, kuipata ama kuingiza, gaining, kupata kitu kizuri kizuri.
Ndio.
Ni koo la dakhila lenye kumaanisha faida, profit, faida, gaining, kupata au kuongeza, profitability. Lakini shahidi wa huyu tushasema 1 2 3 ni shahidi wake. Shahidi anayemshuhudiza JKT ni shahidi gani?
Ni kesi.
Tushalizungumza kwa hilo ni kwa gani?
Kupoteza nuhusi hizi.
Lakini amekuonyesha huzuni, inkisi huzuni, kilio. Tushasema umeona huyu ahyanu si furaha shangwe.
Ndio.
Sasa akibinuka huyu au akipinduka ndo anakuwa inkisi, maana ni huzuni.
Uzuri.
Kama furaha shangwe maana huzuni labda na vilio vilio. Ina maana bwana anashuhudizwa kwa uzuri. Ina maana Yanga tunasema ni yes ameshuhudizwa kwa uzuri, lakini JKT ameshuhudizwa no, ameshuhudizwa kwa kilio.
Uzuri.
Tushasema na tushazungumza kuna shahidi wa karibu na
Mbali.
Mbali.
shahidi wa mbali wa upande wa home team ni nyumba 10,
13.
lakini shahidi wa mbali wa ugenini ni ina maana wote wanashuhudizwa na shikeli hizi. Lakini huyu mbona ushahidi wa mbali anasema huyu atapata furaha. Na huyu shahidi wa mbali naye anamwambia na mimi mwenyewe namshuhudiza huko furaha. Sasa hatuwezi kuhukumu hivyo, tunasema tunamchukua huyu shahidi wa karibu na shahidi wa mbali, tunatoa shakili hii.
Moja.
Na huyu shahidi wa mbali na shahidi wake wa karibu tunatoa shakili hii. Ina maana shahidi wa huku utachukua inkis JKT, shahidi wake ni inkis, na ahyanu itazalika ukula. Restrictions manake vizuizi, pingamizi, na bado hii ni shikeli mbaya. Lakini shahidi wa huku ni shikeli ya tatu ambaye ni kabdhu dakhili na shikeli ya ahyanu. Sasa shikeli gani shekhe?
Napata 1 2 2
1 1 2 1 jaudala.
jadala.
Ina maana ile ile kola vita, ushindi, ghasia, fuwa ni fujo, ni kupambana, ushujaa. Ina maana JKT hapa kafanyaje shekhe? Kazama.
Kadhaa.
Lakini huku bwana katika ushahidi kafanyaje?
Kapiga.
Kapeta bwana Yanga.
Tunafahamiana eh? Bado hatujaridhika. Sababu kutabiri mpira si jambo la kawaida, si jambo dogo kuambia watu wanashinda. Fikiri jambo dogo Sheikh.
Sio jambo dogo.
Si ndio maana mnasema mpira dakika 90. Sasa kanuni ya 4 6 na ngapi Sheikh?
Saba.
7.
Ambaye 4 amekaa nani? Shams.
Shams.
6 amekaa nani?
Tarika.
7 kakaa nani?
Jamaa.
Jamaa make ndo hapigiwi tu hesabu na huyu make nadhaika nasratun dakhila, bahati iliyokuwa kubwa au ndere iliyokuwa kubwa, msaada wenye kuingia ndani, msaada wenye kuingia ndani, lakini pia upendeleo pia inamaanisha hivyo eh?
Igesi.
Ina maana hiyo ni home, inaonyesha ushindi kwa msaada wenye kuingia ndani au bahati.
Yanga.
Wazungu wenyewe wanamuitaga fortuna major, bahati kubwa kubwa. Tunafahamiana Sheikh?
Shakufahamu.
Ina maana hii bado pia inambeba nani?
Yanga.
Lakini twende. Kuna kanuni ya 11, 16 na ngapi Sheikh?
Na 4.
Na 4. 11 amekaa bwana Bayadho. 16 kakaa bwana Jaudala, si ndio hivyo? Na 4 kakaa bwana Shamsi.
Shams.
Tutajumlisha hizi shakili. Bayadho na Jaudala tutapata shikili gani? 1 1 1 1, twariki, si ndio hivyo?
Tupata Tariki
Twariki tutakuja kumchana nani?
na Shams.
Na Shamsi, ndio hivyo? Ambayo itakuja shikili gani? Maki utwariki na Shamsi. Shamsi 1 1 2 2. Itakuja shikili ile Nasratun, ambayo bado ile shikili ni shikili ya home.
Dakhil.
Bado ile shikili ni shikili ya home ambayo inamuonesha yule home uliompigia tahti bado atafanyaje?
Nyumbani.
Sababu tushasema kuna makoo ya home na makoo ya away.
Shinda.
Tushasema sana hayo. Si ndio hivyo? Ina bado hapa anabebwa
Yanga.
bwana Yanga. Lakini je, kanuni ya mwisho maana tutachukua koo hili na koo hili, si ndio hivyo Sheikh? Ambapo tukipiga hizo shikeli mbili inakuja shikeli gani Sheikh?
Jamaa.
Jamaa. Ambapo jamaa inakuwa ni shikeli ya kati na kati. Wala home maana hawezi kufungwa, huenda akashinda au akafanyaje?
Suluhu.
Kasulu.
Lakini shikeli ambayo inaonyesha kwa sababu yani ahkami mbili zishamuonesha yeye anashinda, ina maana ahkami ya sare inafanyaje? Inapungua nguvu, au tunasema tunatia tu katika tahadhari. Lakini umenifahamu Sheikh Musa? Sasa Sheikh Musa tushasema kuna kanuni anaitwa jaji wa majaji, jaji wa ambao nisema ni sheria 4 na ngapi Sheikh?
Majaji. 15.
Jaji wa majaji ndo anaitwa jaji wa majaji. Nasema hiyo ndo mahakama ya rufaa, ndo nimeongeza kanuni hiyo. Jaji wa ambaye huyu alikuwa shikeli gani?
Majaji.
Jamaa pale alikuwa ngapi? Shamsi inakuja shikeli gani? Bado Shamsi ni shikeli ya nyumbani au away? Bado ni home Na bado jaji wa majaji anampa upendeleo.
Home nyumbani. Yanga.
Ina tumeiangalia chati hizi shakili saa 5 hii zinatuonesha Yanga anafanyaje.
Anashinda.
Na maana kwa sasa watu wanahangaika TTT. Najua ile atashindaje watu wanafanya mambo yao. Ina maana watu wanataka kupindua hapa. Kwa nini Jaudala? Jaudala si mumtazi, tushazungumza Jaudala mumtazi ja. Sasa watu watataka kuigonga hii sasa. Wakae chini sasa wapige dua za kuangamiza, kafara za kuangamiza. Ili sasa hii shikeli ya Jaudala itoke hapa nyumba ya 5, isikae katika nyumba ya ushindi au nyumba ya mavuno. Na kitu cha kwanza ni kufuta goli. Ili maana lakini sasa itawezekana? Shasema utachukua shikeli ya 4 6 8 12, utafanya kwa umahati yao. Utaenda kuangalia katika ramli ya pili ambao unasema hapo ushatoka kwenye bahari ya 16 ushaingia kwenye bahari ya 32 kwenda kujithibitishia zaidi hizo bahari za kina Kisisina, bahari za kina The Great Diviner, wataalamu ndio wanaenda kuogelea huko. Hapa watu watafunga tu tap, nafunga hivi, chukua hivi na hivi kwa utaalamu maalum. Lakini bado ina maana inambeba bwana Yanga.
Si ndio hivyo? Lakini je, uzani wa yale magoli yale. Tulisema tunachukua shikeli hii na swatun dakhili na shikeli ya tano ambayo ni jaudala. Inakuja shikeli gani Sheikh Musa?
Napata bayadha.
Inakuja 1 1 1 2 antibati kharija.
Moja mbili baadaye adui.
Sasa antibati kharija huyu ni shikeli ya uadui, haipo katika bao. Sheikh, umeona hiyo hukumu? Haipo katika Lakini pia antibati dakhila yule kinyume chake yule pia hayupo katika
Bao. bao.
Lakini je, hayupo kweli? Ndio tunaenda kanuni Sheikh tufundishana ile. Lazima sasa tutoe namba katika hii chati yetu.
Tuende kwenye mlango wake.
Tutoe Na tunajua huyu antibati khariji namba yake ni namba ngapi?
namba. 12.
10. Sasa usije hapa kwenye 12 ukamtolea hapa. Kwa sababu hii huyu antibati khariji nyumba yake ya 12 kama ahyanu akiwa nyumba ya kwanza. Kwa sababu taskini wa sukuni ahyanu akiwa nyumba ya kwanza antibati khariji 12 ndio nyumbani kwake. Lakini yule sukuni yule ahyanu yeye ndio baba. Ana vitoto vyake yule bwana. Vipo 15. Yule ahyanu na vitoto vyake vipo.
15.
Mtoto wake wa kwanza anaitwa Kabdul Dakhili. Mtoto wake wa pili anaitwa Kabdul Khariji. Sasa maana yake anapobadilika ahyanu akawa sio nafsi, hajaingia kwenye nyumba ya kwanza. Kihukumu nyumba 12 sio nyumba ya antibati khariji. Kwa sababu huyu shari hii ni ya 5, hii si ya 6, hii ya 7. Maana sasa hapa ndo tunatoa namba 5, 6, 7, hapa 8, hapa 9, hapa 10, hapa 11, hapa 10. Umeona sasa hapa? Ina maana antibati khariji kwa takhti ikianza na jaudala, antibati khariji nyumba yake nyumba ya 8. Kama takhti imeanza na
jaudala,
ina maana tutamchukua huyu antibati khariji ndo tutamrudisha hapa kwa nyumba ya 8 hapa. Nzuri. Sasa unaweza kuangalia tu ile nyumba 8 imeweka shikeli gani? Kabul khariji ni shikeli ya ngapi katika shikeli zile kwa yule baba Ahyanu? Ni shikeli ya ngapi katika baba Ahyanu, Shekhe?
Tatu.
Shekhe, sijui umenielewa au hujanielewa?
Umeniacha kidogo.
Yaani maana yake umeona huyu? Mrudishe hapa. Sasa wewe muangalie yule bwana aliyetokea pale. Katokea nani? Kharija. Kharija nani? Kharija ndugu. Sawa, yule Kharija ndugu aliyotokezea pale ni shikeli ya ngapi katika bao? Maana unamrudisha kwa baba yake. Sasa maana huyu Si nasema ni taskini wa mtoto watano wa ahyanu.
akianzia ahyani atakuwa watatu.
Lakini maana yake ile shikeli tukipiga 5 6 7 8 9 10 11 12 hapa ndio tunampata huyu bwana. Sababu ushasema jamaa namba yake ni 12. Na maana nyumba 8 hapa ndo anapokaa yeye. Kanuni maana tunaangalia shikeli ile kaa hapa sasa. Tunaangalia kwa idadi yake tumejirudia mara ngapi, au njia nyepesi manake kama shakili inakuwa imetoka 1 mpaka shakili ya 6 tunatazama ile shakili ni ya ngapi kwa baba yake. Ila kama haija kwamba hujui hiyo njia, chukua shakili utokezea hapa, ihesabu tuzipo ngapi. Kuna hii ya kwanza, kuna hii ya pili. Sheikh, sijui umeelewa? Kuna hii ya kwanza, hiyo ya Kinyume chake ni huyu hapa.
pili.
Japokuwa hizi mbili kwa yani kama hii inakuwa haijatokezea ile ahkamu bwana kinyume chake hivi na hivi, huwa hatuitumii sana. Tunaziona ni ngapi hizi?
Mbili.
Ina maana wewe mwambie tu mbili hapo na kuendelea, japokuwa inaonekana kuna jambo lipo, kuna vuno jingine, sababu kinyume chake sina huyu huenda ikizeka, lakini kuanzia mbili safi kabisa.
Kwa hiyo Yanga za kupata goli kuanzia mbili au mechi kiujumla?
Kuanzia goli mbili huko.
Mechi kiujumla.
Itazaa magoli. Je, mechi itazaa? Sio Yanga atapata nia shehe. Ina maana kuanzia mbili. Lakini maana yake hii mara nyingi huwa inaongezeka kwa moja na kwenda kwa tatu. Lakini nasema kuanzia mbili. Na kama kuanzia mbili hapo, hivyo ndio inavyokwenda. Sawa shehe. Saa ngapi sasa hivi?
Saa 4 dakika saa 5 dakika 40.
Katika saa Zuhali mushtari mirihi shamsi Zuhura Nazungumza kwenye saa Zuhura sana kila hadi. Saa yenyewe ni mumtazija. Watu wanapiga piga. Sababu saa tunazungumza nao ni saa na kila ahadi. Lakini Zuhura pia naye ni masuala mazuri mazuri. Na kama ni taarifa pia za ukweli ukweli kwa asilimia kubwa.
Kuna swali Sheikh Musa?
Tuko sawa hapo Sheikh.
Nishamaliza.
Mfano tumwangalie JKT atapata goli au apate.
Ah, unataka kujua? Ah, sasa hiyo nitakuja kufundisha Sheikh. Wala mna shida. Nitakuja kufundisha, mna shida. Lakini habari ndo zipo kama hivyo inshallah.
Sawa.
Na maana wewe mshabiki wa Yanga, basi leo utaondoka na furaha na kelele.
Sasa.